Nilikuwa nimekunywa pombe siku moja, nilitaka kumfyeka mtu na sime.
Baada ya kuanza kunywa pombe nikaona nimeanza kuporomoka kiuchumi, maisha yangu tena hayaendi vizuri.
Yaani niache pombe kivipi? Yani kwa tatizo lipi? Yani labda kama inanizuru labda.
Ehe, uko vizuri? Mimi niko vizuri. Maisha yanakutreat vipi? Kwa upande wangu mimi maisha yananitreat vizuri na ndio maana mzima wa afya. Sasa basi, kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana hivi sasa kutumia vilevi, hasa pombe. Pombe imekuwa changamoto kubwa sana. Ni matukio yapi ambayo vijana wanayafanya mara baada tu ya kutumia pombe? Hili nataka nilifahamu leo. Niko mtaa Makole na tutakwenda kuwasikia vijana mbalimbali wakijielezea wao wanakutana na yapi pale ambapo wanakuwa wametumia kinywaji hasa pombe, na haya ndiyo majibu yao. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV. Kwa nini unakunywa pombe bwana? Hebu niambie.
Kunywa pombe kutokana tu na changamoto za maisha blaza. Kipato hakizi yani vile inavyotakiwa. Yaani kuna muda unatafuta pesa unapata shilingi 10,000 na sana unaweka, kesho haifiki hiyo hela na kesho upate tena hiyo hela nyingine. Unaona sasa tena kuchukua unatumia mali inaisha ndo unapata nyingine. Yaani mbaya zaidi, yani harakati ni ngumu yani. Yaani kazi za kuungaunga tu umepata 2000 3000, umepata 2000 3000, hata kuwekeza haitoshi. Unaona umefika siku mbili, unaona tu sometime moja unapoteza tu hata mawazo hiyo hata kidogo.
Mambo vipi?
Ase fresh basi.
Unaona unaitwa nani?
Mimi naitwa Yasini Rashid.
Yasini.
Yes.
Hivi wewe mara mwisho kunywa pombe ni lini?
Da, sikumbuki. Sikumbuki, ilikuwa ni muda sana na tangia pombe nilipokuwa nimeacha sitamani kuanza tena kunywa pombe.
Kwa nini utamani kunywa pombe? Hebu nisimulie tukio gani ushakutana nalo au ushakulifanya.
Bana, kuna vitu ambavyo maisha fulani ambayo nilikuwa nayo nilianza kuyajenga baada ya kuanza kunywa pombe, nikaona nimeanza kuporomoka kiuchumi, maisha yangu tena hayaendi vizuri. Na wale watu ambao walikuwa wananikubali mimi kama kijana wao au kama rafiki yao wakaanza kunikataa kwa sababu nimeanza kuonekana kwamba nimeanza kuwa muuni, nimeanza kuwa muongo muongo, sitafuti tena hela, maana muda wa kutafuta hela unakuwa umechoka. Ni vitu vingi sana kuhusu pombe. Kwa kweli mimi mtu hawezi kunishauri.
Nataka umshauri kijana ambaye anakutazama hivi sasa kupitia mambo ambayo wewe umepitia kuhusiana na pombe. Nataka umsimulie pengine kama tukio lolote ambalo ulishia kulifanya ukasema hakika pombe kweli hasifanye.
Cha kwanza pombe, yani mtu yoyote ambaye anayetamani kufanikiwa, ambaye anataka labda na mimi niwe na, kama sisi hapa ajira zetu kubwa si bodaboda au labda bajaji, ili uweze kufanikiwa hivyo vitu inabidi ukae navyo mbali, cha kwanza. Na kingine, maana unavyokuwa unakunywa pombe unakuwa unajiamini kupita kiasi. Shangaa hata yule mtu ambaye unaheshimiana naye unaanza kumletea dharau, au kuna mtu labda anataka kukusaidia, pindi akija akikuona vile hawezi kukusaidia tena. Yaani ni vitu vingi sana, yaani ni vingi, ila tu mimi ninavyosema pombe sio nzuri, pombe sio nzuri kabisa.
Aina gani ya kilevi kingine ambacho ushakutumia ukiachilia mbali pombe?
Mimi nimeshatafuna gomba, yani mirungi, pombe, bangi, nimevuta sigara, vyote hivyo nimevuta na nimetumia, ila kwa sasa hivi situmii kilevi cha aina yoyote na sitaki tena.
Yupo yule mtu pengine anamshauri mwenzake kwamba malizana na ujana. Ushakutana na hizo kauli kwamba usipofanya vitu hivi ukiwa kijana, ukiwa mzee utafanya vitu kama hivi. Ukutana mtu anakwambia, anakushauri kitu kama hicho, wewe unaweza kumwambia kitu gani?
Mimi mtu hawezi kunishauri hivyo. Na mimi pindi nilianza kutumia hivyo vitu hakuna mtu alikuwa ananishauri. Ni kipindi tu nilikuwa na stress na mawazo yangu, mambo yangu yalikuwa hayaendi nayaona. Nikasema labda nifanye hivi ili kufanya kuepuka labda yani zile stress, mawazo, maana ukiwa ukilewa huwezi kufanyaje kufikiria, huwezi kutafakari nini unafanya, wewe unaamua tu kufanya. Mimi hamna alionishauri. Mimi nimeacha mwenyewe, yani nimeanza mwenyewe na nimeacha mwenyewe, hamna yeyote aliyonishauri
Wewe pombe inaweza kufanya usifanikiwe kwenye maisha.
kabisa. Sasa wewe ukiwa unakunywa pombe bro, pombe ni hatari sana. Pombe achana na, acha wanywe tu wenyewe kunywa, lakini mimi kwa pombe siwezi kunywa tena.
Asante sana.
Haya, okay.
Wewe unaitwa nani? Ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Geoffrey, mkazi wa Dodoma.
Mkazi wa Dodoma. Hivi mara mwisho kunywa pombe ni saa ngapi?
Kwa mwisho kunywa pombe.
Saa ngapi?
Na muda wangu wa kunywa pombe, lakini sio muda mara ya mwisho. Ya kunywa na kunywa, lakini na muda wangu.
Wewe kwa nini unakunywa pombe? Hebu niambie sababu kuu ambayo inakupelekea unakunywa pombe.
Nakunywa tu. Yaani sina tatizo lolote la kusema labda nakunywa kwa stress. Nakunywa tu yani kama kiburudisho kama.
Watu wanasema mtu akinywa pombe anapunguza stress, ni kweli?
Ah, sio kweli. Sio kweli. Nakunywa yaani ukweli tu, yani labda kwa wengine, kwa mimi lakini sio kwa hivyo.
Ukweli ni upi?
Mimi nakunywa tu. Nishatoka kama hapa nakunywa naenda zangu kulala basi.
Kuna ulazima wote wa wewe kunywa pombe?
Hamna ulazima. Ila tu nikipenda roho.
Akitokea mtu sasa hivi kushauri uache pombe,
Yaani kivipi yani?
yaani mtu anakuja anakushauri anakwambia hebu acha pombe, acha kunywa pombe.
Yaani niache pombe kivipi yani kwa tatizo lipi yani? Labda kama inanizuru labda naweza kumuelewa. Lakini kama mimi nakunywa tu yani anipeleki popote
Wewe pombe kudhuru?
Mimi hainizuru.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Na hujawahi kufanya matukio yote.
Sigombana. Kwa nini? Yaani tu kama kiburudisho, mbona watu wengine wanavuta sigara, wengine wanakunywa, wanavuta mabangi, wengine wanafanya umalaya. Sikia mtu na starehe yake.
Kwani ni wewe pombe ni kiburudisho chako?
Mimi kiburudisho changu, yani sinywi pombe kwa kumwazia mtu. Nakunywa pombe yani kwa nafsi yangu mimi.
Hapo tu ulipo unaona kama umekunywa pombe.
Hakika.
Umekunywa pombe hapo? Sasa unaweza vipi kufanya kazi?
Na sio kunywa kupitiliza, maana kuna kunywa kulewa na sio kulewa. Kwa mgonjwa ndio tuna tofauti yake. Kuna mwingine analewa zaidi, kuna mwingine hanywi kulewa zaidi.
Wewe unywe kulewa zaidi.
Na mimi sinywi kulewa kupindukia.
Ushe kutokea siku kanywa zaidi na ukafanya tukio.
Mimi hapa haijawahi kutokea. Sijawahi.
Wewe una familia? Una mke na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wawili.
Mimi kinywa siletagi session yoyote maskani. Mimi nikinywa kama hivi nikisha kunywa nimetoka hapa mwisho nimekunywa naenda zangu nakula nalala. Hamna shida yoyote, hamna ugomvi wote usema kwa nini umekunywa unaweza kuleta usumbufu kwa nyumbani hapa.
Mke wako ushakushauri uache pombe?
Yangu mwenyewe hajawahi kunishauri hivyo kwa sababu kukutana, yani mimi nikaanza kukutana naye nikuta nakunywa pombe. Sasa nimeanza kunywa pombe ni wakati naishi naye.
Wewe ni kakuta nayo na una mpango wa kuiacha.
Mimi yani ipo siku lakini haijulikani.
Unamshauri nini kijana ambaye hajaanza kutumia pombe?
Sasa siwezi kushauri kwa sababu mambo mengine watu wanashawishika tu.